Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Siku nyingine tena tumekutana hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo kama ada yetu kila tupatapo taarifa za kuzaliwa kwa mtoto ambaye amepatikana kupitia ile ofa iliyotangazwa hadharani siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Kishki. Ofa ile imekuwa na mwendelezo wa idadi ya watoto chungu mzima wakiendelea kuzaliwa mara tu baada ya kutangazwa ofa ile. Wengi wamejitokeza, wamejisajili na alhamdulillah umekuwa ni shuhuda mzuri sana ndugu yetu mtazamaji, kwa sababu mara kadhaa tunakuwa tunakuja hapa kukupa taarifa. Leo tumesikia tena kuna mtoto amezaliwa hapa, kwa maana mzazi wa 22. Tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na muuguzi mkunga wa zamu ambaye amemzalisha mzazi huyo, lakini pia hata mzazi mwenyewe aweze kutueleza hali yake na hali ya mtoto ikoje. Naitwa Mwana wa Maalim Mashi, tuungane pamoja. Taban mtazamaji wa Kishki TV, tayari tumefanikiwa kupanda juu hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV, tayari kwa kwenda kuzungumza na muuguzi mkunga ambaye alihusika katika kumzalisha mzazi huyo, lakini pili pia kwenda kuzungumza na mzazi mwenyewe. Lengo ni kuweza kufahamu vile ambavyo alifika, alivyopokelewa, lakini pia hata hali ya mzazi namna ambavyo inaendelea pamoja na mtoto wake pia.
Kwa jina naitwa Joha Hassani, ni muuguzi mkunga. Tarehe 17 mwezi wa kwanza saa 12:30 jioni tulimpokea mgonjwa wetu anaitwa Raya Hausi, anatokea Tabata. Alifanyiwa operation saa 1 jioni, alijifungua mtoto wa kiume. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mtoto yuko salama na mama mtu yuko salama. Kwa tupo nao hapa kwa ajili ya uangalizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina naitwa Raya Usi Ali. Nashukuru kupata ofa hii. Na mara ya kwanza nilipotoka ofa hii nilisikia kwa dada yangu. Alimleta mtoto wake, ndo na mimi akaja akaniambia. Na mpaka sasa hivi nashukuru kwa kupata msaada huu wa Al-Hikma. Nashukuru sana. Na madokta wa hapa nawashukuru, wamenipokea vizuri, msaada wao uko vizuri, hamna tatizo hata moja. Nashukuru kwa ofa hii walioitoa kama sisi ambao tulikuwa kima chini. Tawashukuru sana Al-Hikma, wazidi kuendelea na moyo huo huo.
Taban, hayo ndio ambayo yamejiri katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo hapa maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo mzazi huyu amekuwa ni mzazi wa 22 katika wale wazazi ama wajawazito 100 waliotakiwa katika ofa iliyotolewa na Al Hikma Foundation. Ni mzazi wa 22, lakini mtoto wa leo anakuwa ni mtoto wa 24. Hii ni baada ya wazazi wawili kati ya hao 22 wamefanikiwa kujifungua watoto pacha. Nikwambie tu ndugu yangu mtazamaji, pengine kama bado ungali na mashaka kwamba ofa hii ilisemwa tu hadharani na hakuna utekelezaji wake kivitendo, ikutoshe kufahamu kwamba si kweli, kwa sababu wengi wanafika hapa na wanasaidiwa na wananufaika na ofa hiyo. Kishki TV hatuna la ziada kutokea hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV maeneo ya Ilala, Dar es Salaam. Naitwa Mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera Khatibu Jafar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.